Dua hiyo ambayo imefanyika baada ya kumaliza kipindi cha eda kutokana na kifo cha mumewe marehemu Maalim Seif Sharif Hamad imeandaliwa na Ngome ya Wanawake wa chama cha ACT Wazalendo na kuhudhuriwa na jumuiya mbalimbali za wanawake, ambayo imesomwa na Almadrasat Inna Allaha Maasabirina ya Mbweni.
فارجع هل ترى من فطور.
البصر. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر.
خاسئا وهو حسير.
Akitoa neno la shukrani mara baada ya kumaliza dua hiyo, mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Bi Zuhra Othman Masoud amesema kufanyika kwa dua hiyo ni kudhihirisha upendo kwake pamoja na marehemu, kwani kifo ni jambo linalomfika kila mwanadamu.
Napenda nikupongezeni, nikushukuruni pia kwa umoja na upendo wenu mlioonyesha kwa mama yetu mpendwa, lakini pia kwa kiongozi wetu almarhum, Mungu amlaze mahala pema. Kwa pamoja tukashirikiana na tukafanya shughuli yetu hii adhimu ya dua ya kumtakia dua mzee wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie dua yetu iwe makbul.
Akitoa salamu kwa niaba ya Bi Awena, Bi Fathia Zahran Salum, katibu wa habari Ngome Taifa ACT Wazalendo, amewashukuru viongozi wa Ngome walioandaa dua hiyo pamoja na wote waliohudhuria, ikiwa ni ishara ya upendo kwake na marehemu ambaye ametoa mchango mkubwa kwa Zanzibar. Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2021 na kuzikwa kijijini kwao Mtambwe Nyali, mkoa wa Kaskazini Pemba.
وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما.